Kiwa Yosso Boys. James Mlange amehamisha chini huku kwa Hamis Hamza Hamis. Naingiza mpira ule juu kule, bado uko kwa Yosso Boys. Mlange tanguliza ndani kule, nafasi kwa Yosso Boys. Bado anapaka rangi, anaweka bonge moja la goli. Yosso Boys wanachukua uongozi muda mfupi wakitoka break. Wanaliinua bench. Yes. Ziwafikie Polisi, ziwafikie Unguja. Wanachukua uongozi vijana hawa kutoka mtaa Makungu Malofa, Chake Chake Pemba hapa. Alipambana James Lange akatoa assist moja nzuri maridadi sana. William Jeremiah anaandika goli lake la tatu msimu huu katika ligi kuu ya kandanda Zanzibar. Aliipokea Kaigadi katikati ya watu wawili mbele ya mlinda lango Ahmed Isa Haji, akaonesha umwamba wake. Haya, wanaingia sasa Yosso Boys, tafuta nafasi, toa cross ambayo haina macho sana. Haya, bado William Jeremiah anajaribu aende wapi, weka kule, William Jeremiah weka goli kule, lakini ni mkwaju wa penalty. Alidaka mtu, mpira ulikuwa umeelekezwa tayari kwenye lango la Polisi Football Club. Zilikuwa ni pasi fulani mcharo zilikuwa zikichezwa hapa katika dimba la Gombani. Ingizo hii hapa, kajaribu kucheza Rafael Charles futa kamba, lakini ilikuwa ni nzito kwa mara nyingine tena, akaituma Jeremiah William, alichekecha chekecha akaingia akamwaga cross ambayo kwa mujibu ameshatanda golini Ahmed Isa Haji kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi, lakini anaonekana kwenye box ni James Mlange ndiye ambaye anakwenda kuchonga hii. James Mlange anavua kiatu, anapiga simu, anamwambia hello, Unguja huko mko sawa? Polisi yenu iko Gombani nyumbani hapa Chake Chake. Tunawakumbusha mpira sisi ndio tunaouweza na kupachika magoli ndio kazi yetu. James Mlange alijaribu kufanya jitihada zake Ahmed Isa Haji, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda, likawa ni pigo kwa Polisi Football Club. Goli la pili wanaugulia Polisi Football Club. Rafael Chazi futa kamba, pasi ndefu nzuri, natakwa radhi vizuri sana. Haya, wanayo watafanya nini? Hapa kwenye box tayari nafasi kwa Denge, wanaenda kati. Yosso Boys nao ni goli zuri. Yosso Boys ilipokewa vizuri sana na Nyange Othman Denge, akaizima na kuamua kuipeleka moja kwa moja, kwa ni mtihani mkubwa kwa Hafidh Abeid. Mabadiliko yakifanyika upande wa Yosso. Cheza ile ile pale. Haya, Othman Nyange, inawezekana waje na comeback ama iwe vipi? Imeinuliwa pasi nzuri sana kwenye box, ukucheza na what a beautiful one! Goli zuri linapachikwa ku level scoreboard hapa. Halfan Abdallah hatimaye wanajirejesha katika mchezo wa Polisi Football Club. Alitoka bench Halfan Abdallah akichukua nafasi ya Saidi Doto Shauri, na sasa nawapa matumaini benchi la Polisi Football Club kwamba tunaweza tukawa na comeback, tunaweza tukafunga hata goli la tatu. Kichwa kizuri, kichwa cha Ulaya kinafungwa. Iliinuliwa nzuri na Steven Mayala, ikapokewa vizuri na Halfan Abdallah.